إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل الله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd. Watukufu ndugu zangu katika imani na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine mbalimbali, wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, wapenzi wa dawa katika Jamhuri ya Kenya na vile vile watu walio katika nchi zilizo mbalimbali. Ni siku nyingine tena Allah ametupa fursa kipekee tukawa katika viwanja vya dawa kwa ajili ya kulingania kalima tukufu, kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kalima ambayo kwamba mtu atakapoitaja akiwa katika sakarat ama akiwa katika kutokata roho na ikawa ametaja kalima hii kwa ikhlasu, basi Mwenyezi Mungu anasema dakhala aljanna, mtu yule anaingia janna ama anaingia peponi. Basi watukufu wa Islamu na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine mbalimbali, leo tuko katika maeneo ya Nakuru katika msikiti wa Jamia Mosque, na lengo na maksadi ya kufika ambapo kwamba bado hajabahatika kwa Waislamu. Na alhamdulillah leo na ndugu yangu hapa namsalimia kidogo. Ndugu, karibu kidogo tusalimiane dakika. Alhamdulillah, kama tulivyosema ya kwamba lengo na maksadi ya mtume kutumwa ulimwenguni huu ni kutangaza kalima hii tukufu, kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Basi ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema ni kwamba leo tutaweza kutamba hapa na pale na tuweze kukutana na baadhi ya ndugu zangu, ila kwa lengo la ibada tu, watu kumwabudu na kumpwekesha. Umesema Irongo ama umesema nani?
Evans.
Evans. Bwana Evans, mimi ni Muislamu. Je, wewe unashiriki na kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Kwa Mkristo si hatia, kwa maana Qur'ani pia vile vile inasema ya kwamba ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 82 inasema hivi. Ushawahi kuona Qur'ani Bwana Evans?
Ah, sijaigusa hata kugusa.
Hata kugusa eh? Sasa hii ni kuona tu leo unaona Qur'ani sura ya 5 inaitwa sura ya 5 Suratul Maida, kwa maana kila sura ina jina yake. Suratul Maida aya 82 inasema 82 inasema ukianzia hapa, hakika utaona walio maadui zaidi kuliko watu wote, kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na vitabu. Na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu, na kwa sababu hawa Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata. Unaona Bwana Evans, yani ya kwamba Qur'an nasema ya kwamba marafiki wa karibu wa Waislamu ni Wakristo, na wewe kama Mkristo pia ni rafiki yetu mmoja wapo.
Yeah.
Je, leo katika kukutana na mimi nachukua nafasi hii kukukaribisha wewe katika dini ya Uislamu, unasemaje?
Ah, hiyo itakuwa ngumu kidogo.
Kwa nini ndugu yangu?
Because unajua kuna mwenye hata Wakristo tuko na kanisa mbalimbali. Kuna mwenye anaenda SDA, kuna mwenye anaenda Catholic, kuna mwenye anaenda PCA. So unajua vile nilizaliwa hiyo sasa ndio kanisa yenye nilibatizwa, siwezi change.
Okay.
Yeah. Na Mungu tunaomba ni mmoja.
Uliza. Asante. Kwanza kabla tujaenda kwenye Mungu ni mmoja, unasema ya kwamba huwezi kuchange kwa maana wewe umekuta wazazi wako wakiwa katika hiyo kanisa.
Yeah. Yeah.
Ni kanisa gani? PCA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness ama ACK ama gani?
SDA.
Oh, wewe ni SDA.
Yeah.
Sasa unasema huwezi kuiacha hiyo kanisa, si ndio?
Ah, siwezi badilisha.
Kwa nini?
So sasa already nishabadilishwa huko na Mungu ni mmoja. Kwa nini sasa nibadilishe tena nikuje kutafuta Mungu mwingine?
Sasa
Because Mungu ni mmoja, tunashiriki tukitafuta.
hapana, mimi kwa kweli leo nimeshangaa kusikia wewe ndio SDA wa kwanza unasema Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Je, Yesu nani kwako?
Yesu. Yesu si ni mtoto wa Mungu.
Asante.
Yeah.
Asante. Wewe una mtoto nyumbani?
Yeah.
Je, mtoto wako huwa ni binadamu kama wewe ama anakuwa ni kinyume na binadamu?
Ah, si ni binadamu.
Asante.
Eh.
Kwa hivyo wewe na mtoto wako unakuwa binadamu, ikiwa wewe na mtoto wako pengine mnakuwa wanadamu wangapi?
Mimi na mtoto wangu. Si ni damu moja.
Mnakuwa wanadamu wangapi?
Wanadamu si ni wawili.
Very good.
Yeah, because ako na roho yake na mimi niko na yake.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Yeah. Eh.
Umesema Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu si ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Yesu na Mungu wanakuwa wangapi?
Yesu na Mungu. Si Yesu ni mumo, nini Mungu ndio baba, Mungu ndio baba.
Mungu ndio baba, alafu Yesu nani? Mwana, sio?
Yesu si mwana ya.
Asante sana. Ndio nakuuliza mtoto wa nyoka anakuwa nani?
Mtoto wa nyoka. Sasa unajua hiyo ni mtali ama ni msemi ya mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni msemi.
Yeah.
Ndio ukweli. Na mtoto wa binadamu?
Mtoto wa binadamu.
Anakuwa binadamu, si ndio? Kwa hivyo mtoto wa Mungu anakuwa Mungu.
Yes, because mimi na wewe ni mfano ya Mungu.
Very good, very good.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo ikiwa kuna Mungu alafu kuna Yesu anakuwa ngapi?
Mimi na wewe ni mfano ya Mungu. Yesu na Mungu. Hapo nataka kunichanganya kidogo.
Sijakuchanganya.
Because Yesu ndio mtoto wa Mungu.
Ni kweli,
Alimtuma akuje kufanya nini?
ndio.
Yeah.
Mtoto wako ni binadamu au si binadamu?
Si mtoto wangu ni binadamu.
Mtoto wa Mungu si Mungu, mtoto wa Mungu ni Mungu ama si Mungu?
Mtoto wa Mungu si ni nini, lakini unajua hiyo Biblia imeeleza ikasema alikuja sababu yetu.
Asante sana. Kwanza kabisa, kwanza jambo la kwanza, SDA unakubali kwamba Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Tito 2:13 nasema ukitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo mafunuo wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hiyo ni kitabu cha Tito 2:13. Na SDA wote wanaabudu Yesu, isipokuwa wewe tu ndio nimeona tofauti, unasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Unaabudu aje mtoto? Sababu mtoto wa Mungu ndiye ametuma mtoto akuje kunini?
Sasa ndio nasema kidogo imani hiyo ya SDA tunashaka nayo.
Kukufia, utaabudu aje?
Ndio mimi nasema hivi kitu kimoja. Wewe umenieleza vizuri ya kwamba Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Je, wewe unavyosema Mungu ni mzazi. Mungu amezaa Yesu. Je, mtoto wa Mungu yani
Mama meza?
Mariamu, nani alimzaa Yesu?
Si ni Mariam.
Mariamu. Mariamu binadamu au Mungu?
Mariam si ni binadamu.
Sasa binadamu huzaa nini?
Si ndio binadamu mwingine.
Asante sasa. Kwa hivyo Yesu anakuwa binadamu kweli si kweli?
Yeah. Yesu si ni binadamu. Yeye ni binadamu.
Very good, very good.
Ni binadamu because sisi alizaliwa.
Kweli.
Kwa hiyo ni ile zizi ya ng'ombe nini.
Kwa hivyo anakuwa si mtoto wa nani?
Sasa unajua Biblia nayo
Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, hebu sikiza.
ukisoma inakuchanganya kidogo.
Ngoja kidogo. Mungu anasema hivi katika 19, hii ni Qur'ani 19:88 Qur'an 88 inasema inasema 88 na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka, na milima kuanguka ikakatika vipande vipande. Unaona, kwa kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Unaona, eh? Yaani kwa kudai tu Mungu ana mtoto au Mungu amezaa au Yesu mwana wa Mungu, basi zinakaribia mbingu kutatuka. Yaani
Lakini hata si Biblia imeeleza ikasema nimetuma mtoto kwa ajili nini damu zetu tukufie nini kitu kama hiyo.
unasema 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, hata kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah.
Ndio andiko hilo. Andiko hilo likumtaja Yesu kabisa hapo. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mwenye kusema hapo sio Yesu, sio Yesu anasema, huyo ni Yohana, ni mwandishi. Mwandishi ndio anasema hivyo, si Yesu.
Lakini unajua saizi hata saizi tukisema saizi nikuuliza aje saizi wewe saizi nikikuona naona kama mfano wa
Mimi mfano mimi ni mfano,
Sasa wamo ukiniona unaniona kama image ya binadamu?
mimi nakuwa na binadamu tu.
Hapana.
Ndio
Ukiniona mimi ni mfano wa Mungu ama mfano wa yeye Mungu, yeye mfano wa Mungu.
mfano wa Mungu.
Nikikuona yeye usitarajie ati Mungu atakuja ashuke muone. Ukiniona maana yake unaambiwa usaidie yule mwenye uko naye, yule mwenye uko na yeye.
Sasa ndio nasema sasa kuna Qur'ani hapa, ningependa kusomea Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
So sasa ukisema
Qur'ani sura ya 112 uweze kuona Qur'ani, unasema hujai kuona. Inasema hivi, ndio hii hapa. Unaona?
Quran?
Sema Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Wapi?
Mwenyezi Mungu wangapi? Mmoja tu, si ndio?
Iko wapi?
Ndio hii hapa. Hapa juu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Unaiona? Mwenyezi Mungu tu ndio anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Sawa eh? Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Yaani tukisema kwa mfano sisi ni mfano wa Mungu. Unaona eh? Leo mimi katika sisi, yani sisi wanadamu tuna jinsia mbili. Tuna jinsia ya kike na jinsia ya sasa ni upi mfano wa Mungu?
Kiume.
Ni jinsia ya kike ama jinsia ya kiume?
Ni kiume.
Kivipi sasa?
Kwa sababu unajua hata ukiangalia wakati wa hiyo ya nani ya Adam, And Eve. Unajua Eve alikuwa bibi ya pili, si bibi wa kwanza.
Ehe.
So sasa you see, unajua alitolewa hiyo inaitwaje? Inaitwaje?
Kwa babu.
Sasa ndio maana unaambiwa hata kwa nyumba si wewe ndio kusema wewe ndio the head of the nini the house.
Sasa ndo nasema hivi, kusema sio lolote sio chochote. Mimi nimekuuliza tuko na jinsia ngapi? Mbili.
Mbili.
Ukaniambia kwamba mwanaume ndio mfano wa Mungu, si ndio?
So tuseme ni wote.
Ah, sasa mimi nakuja hapo. Qur'an imesema hana anayefanana naye hata mmoja. Hana anayefanana naye hata, unaona eh?
Hata moja.
Sasa ni Mungu ndio amesema.
Lakini na kuna ingine, kuna hii nini, kuna kitabu inasema aje? Hebu kuna kitabu inasema
Imekuwa giza.
Umeangalia huku sana.
Okay, sasa.
Kuna kitabu inasema ya eti huwezi inasema nimesahau aje. Kuna kitabu inasema eti, kuna kitabu Yesu mwenyewe anasema eti sawa aje.
Inasemaje?
Kitabu inasema
Okay, sasa hebu tuone sasa kwanza nimekupa aya katika Qur'an nasema Mungu hafanani na kitu chochote. Na mimi nikakutolea mifano miwili. Sasa nataka kutolea mfano mwingine. Hapa duniani kuna watu weupe na kuna watu weusi. Kweli si kweli?
Ni kweli?
Na mfano ni kitu ambacho kama kimfanana. Kwa mfano nikisema huyu ni mfano wangu, yani kama pacha wangu, yani tunafanana sana kila kitu, kila kitu, unaona eh? Sasa kati ya mzungu na Mwafrika nani mfano wa Mungu?
Wote because damu ni moja, hakuna mwenye ako na damu nyeusi.
Sasa ndio mimi nauliza, ngoja kidogo, huyo Mungu nikimwangalia ni mweupe ni mweusi?
Hakuna mwenye alimuona.
Basi basi.
Hakuna mwenye alimuona.
Sasa nakuja ndugu yangu. Umekuja sasa pale mimi nilikuwa nikitaka nasoma kitabu kimoja cha Biblia, Yohana 4:24. Yohana, si wewe unaamini Biblia? Yohana 4:24. Sasa umekuja vile nilikuwa nikitaka kabisa, yani Yohana 4:24 inasema hivi. 4:24 kitabu cha Yohana inasema hivi. Mungu ni roho. Mungu ni Je, roho unaweza kuiona?
Roho. Hapana, huwezi ona.
Aha. Binadamu unaweza kumuona? Aha.
Na binadamu huwezi tembea bila roho.
Ah, nasema je, we binadamu tunakuona umbile lako matuoni.
Unaona?
Very good, very good, very good.
Yeah.
Je, Mungu unamuona?
Ah.
Kwa hivyo hafanani na nani?
Unataka kusema hafanani na binadamu because huwezi survive without roho. Ndio maana unasikia mtu akiaga, roho ndio inaendaga.
Sio kusurvive, sio kusurvive bila roho.
Hivyo hii ingine hii mwili ni matope. Hii mwili ni matope.
Karibu karibu ndugu yangu.
Hii mwili ni matope.
Karibu ndugu yangu. Naam, huyu naye ndugu yangu pia ni mhubiri.
Yeah.
Nasema sasa ndugu yangu, kama ulivyosikia ni kwamba roho Mungu hafanani kitu chochote.
Yeah.
Tunakuja katika sehemu ya pili ambapo kwamba ulisema kwamba tumekubaliana, umesema kwamba wewe ulipata wazazi wako wakiabudu katika sehemu ya waliabudu kanisani, kweli?
SDA Seventh Day.
Katika kanisa la Seventh Day. Sasa ningependa Qur'ani, Mwenyezi Mungu, hebu nishikie hapa Sheikh. Mungu anauliza kitu kimoja hapa kwenye Qur'ani sura ya pili aya 170. Qur'ani 2:170 nasema hivi. Qur'ani 2:170. 170 inasema hivi 170. Kwa hivyo Qur'an nasema je, lakini somea Qur'an si mambo yake matamu, mambo yake mazuri. 170 inasema hivi. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu. Je, sasa Mungu anauliza, je, hata kama baba zao hawalikuwa hawafahamu chochote wala walikuwa hawajaongoka, je, watawafuata tu? Yaani Mungu anakuuliza, kwa mfano babako alikuwa amepotea ama wazazi wako walikuwa wamepotea, unaona eh? Ama hawajafuata mwongozo mzuri, je, utawafuata tu?
Hapana, unajua huwezi wa nini sababu kuwafuata unafuata ule mwenye unaona hii nendo zake ni mbaya. Huwezi sema eti babako akwambia ndo uwe waende uwe. Hiyo ni ngumu because mimi hiyo ni bado hiyo mimi nashiriki Seventh Day yenye nilipata. Because ukisema eti niwafuate na wafuata na kulingana na Ukristo.
Basi, asante. Ehe. Asante, asante.
Sasa Ukristo yenye nini yenye nimelelewa na nimelelewa kanisa na nimebatizwa kanisa.
Sasa ninakuuliza swali moja tu. Wewe kama Mwadventista, siku ya Sabato unaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na Yesu siku ya Sabato aliingia wapi?
Si wanasema aliingia sinagogi lakini sasa
Yesu. Ndio, na Yesu ndio Yesu anasema, ukisoma Yohana 13:13 na Yesu anasema mwanena kwa, hebu nisomee kwanza. 13:13 Yohana. 13:13 Yohana.
Na hii Biblia yenye na kuna kitabu inasema eti nimeenda kwa Baba kuwatengenezea makao.
Ngoja kidogo hapa. Makao.
Hiyo ni kitabu gani? Hiyo kitabu nimejaribu nini? Hiyo ni kitabu gani? Kama mnasema Mungu hana mwana, na mbona si Yesu alisema nimeenda kwa Baba kuwatengenezea makao?
Okay, nakuja huko. Sasa 13:13 inasema hivi, 13:13 kitabu cha Yohana inasema watatu nne.
13, 13.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu, naona ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Yesu alikuwa, Yesu tuseme ni mwalimu I think.
Ni mwalimu. Very good.
Ni mwalimu ya, ni mwalimu.
Na Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kweli mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Lazima upitie kwake.
Asante sana, asante.
Yeah.
Na Yesu anasema kwamba siku ya Sabato alikuwa anakwenda kuabudu katika nyumba inaitwaje?
Ni sinagogi I think, ni sinagogi, yeah.
Sinagogi. Na sinagogi nini kwa Kiswahili?
Sinagogi. Sasa unajua sinagogi wanasema ni msikiti, lakini but sasa unajua sinagogi hata ukiangalia na kuna kitabu si nini nani alisikwa Yesu alikufa alisikwa lini?
Sasa basi
Si ni Friday. Ili kuna kitabu imesema alisikwa Friday, Saturday ndio siku ilikuwa nini Saturday kitu kama hiyo alikuwa nini Saturday ndio siku ya Jumamosi ilikuwa inafuata. Hizo vitabu ni vile nimesahau kidogo.
sasa ndio mimi nakuja kidogo, mimi nakuja. Tumekubaliana kwamba sinagogi ni nini?
Anasema ni msikiti
Ni msikiti. Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema ni msikiti ama ni mimi?
lakini mimi ni msikiti, wanasema sinagogi ni msikiti. Lakini na mimi nasema kanisa ama nini, kama roho yako ijaamini is nothing. Mimi nasema hivyo.
Ndio mimi nasema hivi, kanisa imeanza baada ya miaka 14 Yesu, baada ya Yesu amepaa wapi? Amepaa mbinguni. Ndio kanisa ya kwanza imeanzishwa.
Amebaa mbinguni. Hata unajua hata hizi makanisa hata hii SDA ni wazungu walileta.
Oh, asante asante.
Yeah. So mimi kitu naamini hata nikiwa hata kwa hapa kwa gari naweza omba hivyo tu, mimi naamini hivyo.
Sasa ndio mimi nasema hivi, Yesu aliingia msikitini kweli si kweli?
Aliingia msikitini.
Na Yesu ndiyo njia kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu na mimi na
Na kuna kitabu inasema Yesu wenye walienda kuuza vitu kwa kanisa akawapiga. So sasa unajua hizo wamesema alienda sinagogi na kuna ni kanisa ama ni nini?
sio kanisa, ni hekalu.
Hekalu ya. Hekalu ilikuwa bado ni msikiti.
Sasa ngoja kidogo, ngoja, hekalu bado ni msikiti, nakuja.
Hapana, sinagogi ndio najua ilikuwa nini?
Ngoja 21:12 Mathayo, ngoja. 21:12 Mathayo. Yesu akaingia ndani ya hekalu, ndio hii. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua. Ndio hapa. Naye Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao. Sawa eh? Anaona vitu vyao waliokuwa wakiuzia njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kumbe nyumba, Yesu anasema nyumba ya ibada itaitwa nyumba ya nini?
Hebu inaitwa nyumba ya sala ya.
Nyumba ya sala. Nyumba ya sala.
Nyumba ya sala.
Kumbe Yesu alipendua nini na nini katika nyumba hiyo ya sala?
Si alipindua hizo dhahabu zake zikakuwa nini, meza zikakuwa dhahabu.
Hapana, sikupendua ikakuwa dhahabu.
Nini?
Alipendua, yani maana yake kama utaki kitu, kwa mfano mimi sitaki vitu. Unaona bana, na pendua pendua nazitoa, si ni kweli? Sasa Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ya sala ya.
Wakati hiyo nyumba anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya sala, hakuna meza na nini?
Na dhahabu.
Meza na viti.
Meza na viti ama na dhahabu?
Simama hapa kidogo.
Umesikia?
Anasema akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao.
Akaingia ndani ya hekalu. Sinaona dhahabu ziko hapo.
Unaona, akapindua meza.
Meza dhahabu hapo na viti zao zote.
Ndio mimi nasema kwa hivyo cha msingi pale ni nyumba ya ibada. Nyumba ya ibada, kumbe Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya ibada ya
Ya sala.
Isara, ya sala ya meza na viti na dhahabu.
Wakati amepindua nini na nini? Na nini? Je, unaweza kuita showroom yako imekamilika na hali ya hata gari hujaleta?
Sorry?
Showroom ni gari zauzwa.
Ni mabenya nini zinauzwa ya.
Unaweza kusema hii ndio showroom yangu na hakuna gari.
Hapana, huwezi ita showroom na hakuna kitu yenye unauza ya.
Asante, very good.
Ya.
Kwa hivyo Yesu anaita hekalu nyumba ya nini?
Sala.
Nyumba ya sala, wakati hakuna meza na nini?
Sala. Hakuna meza, viti na nini na dhahabu.
Je, katika msikiti kuna meza na viti?
Sijaingia.
Chungulie tu hapa kidogo.
Sijaingia. Tuendelee tu, sijaingia.
Chungulia.
Sijaingia, hakuna.
Hakuna. Kanisani kuna meza na viti?
Kanisani kuna viti.
Na nini na meza?
Ya. Ziko ya, ziko ya.
Very good. Kwa hivyo nyumba ambayo kwamba ni ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Lakini kanisani kuna nyumba.
Lakini unajua hiyo ilikuwa ni wakati hiyo ni biashara penye walikuwa wanauzia hizo vitu, ndio maana kazi alizibadilisha akasema hii itakuwa nyumba ya Isara. So ni kuzibadilisha hizo viti
Unajua kwa nini alifanya hivyo? Nakufunulia sasa, ngoja kidogo.
Sababu unajua ni biashara walikuwa wanafanyia kwa hii nyumba, meza zilikuwa viti ndio walikuwa wanauzia dhahabu.
Haya, angalia hapa. Hii ni Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 11:1. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu sawa na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Mungu,
Wanaosujudu wapi?
Umo.
Kumbe ndani ya hekalu watu wanafaa kufanya nini? Kusujudu.
Kusujudu na maanisha nini?
Kusujudu ni wakati wa ibada, unaweka kichwa chini,
Oh, ile kuweka kusujudu ni kuweka magoti ama ni kuweka kichwa chini?
unaweka magoti alafu unaweka kichwa wapi? Chini.
Kusujudu si kupiga magoti.
Kusujudu kupiga magoti.
Sisi kama sisi tunapiga magoti kwa kanisa.
Sasa unaona mnakosea, kwa maana kusujudu Yesu aliweka, ukisoma Biblia ya Kiingereza utaona Yesu aliweka kichwa chini wakati wa ibada. Unaona? Hiyo ndio maana ya kusujudu.
Oh.
Kwa hivyo katika nyumba ya ibada haifai kuwa na meza na nini? Ndio uweze kupata nafasi ya kufanya nini?
Ya kusujudu.
Kusujudu. Lakini kukiwa na meza na viti hapo unaweza kusujudu kweli?
Lakini nini ukiwa kama nini unajua upile ndio wanakuwa huko mbele na meza.
Sasa
Lakini unaona sisi wasirika wenye wanakuwa hawakwagi meza.
na viti ndio, very good.
Ni viti tu ziko na nini, hata ikifika time yenye ya kuomba unaweka magoti chini unaomba.
Unaweza kusujudu, ngoja kidogo.
Yeah.
Unaweza kusujudu.
Huwezi hiyo kuweka kichwa chini, huwezi sisi ya hiyo.
Aweze.
Lakini kuweka magoti unawekaga magoti ikifika time ya maombi unawekaga nini magoti chini. Sasa viti na viti inakuwa na spaces ya meza na viti.
Ndio kwa maana Yesu akatoa meza na nini?
Lakini sasa kwa kanisa yetu mimi najua kanisa inakuwa nini, meza inakuwa moja.
Okay, sasa kwa hivyo ndugu yangu, mimi nimeamua tu kukaribisha wewe katika Uislamu. Kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii. Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu mmoja. Unakaribishwa sana.
Lakini kuna
Mzee wangu, jambo. Karibu karibu. Karibu, asante sana. Mzee, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Saimo.
Simon. Asante sana. Mimi ni mzee, nimesimama hapa karibu na mlango wa msikiti. Nikukaribishe wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Ni vizuri sana hiyo. Lakini tunaweza kuja tuongee. Sasa hivi
Songea kidogo.
tuko na watu fulani hapa tunashughulikia mtoto mlemavu.
Oh, sasa utakuja lini ndugu yangu?
Sijui unapatikana kiwango gani?
Si kila siku tunapatikana, kila siku tunapatikana kwa msikiti.
Masaa nikuja masaa gani?
Wewe kuja kesho, unaweza kuja saa 7.
Naweza kuja Thursday.
Thursday. Basi kuja Thursday utanipata pale, mimi hupenda kukaa pale, ama utauliza Musa ama utauliza pia Abubakar, Sheikh Abubakar yuko wapi?
Abubakar.
Utanipata.
Abubakar.
Karibu sana.
Asante sana.
Na Mungu ajalie mtoto aweze kupona. Ni mtoto mlemavu.
Ni mtoto mlemavu msichana, ako na shida ya autism na ako na kitu inaitwa brain damage.
Mungu
Sasa tunakutana hii nyumba inaitwa Naka, tunataka kuangalia kama tunaweza pata vile naweza enda nchi zaidi kufikia, na pia anakuwa na shida ya kuongea kifafa.
Asante, pole sana. Utafa. Basi Mungu ndio daktari, atamjalia aweze kupata nafuu. Ni sawa sawa, tunakuombea.
Asante sana, asante sana,
Alhamisi ukikuja utatupata tu hapa.
asante sana.
Karibu.
Nimeshukuru sana hata kunikaribisha hapa.
Asante. Asante. Karibu karibu karibu.
Nimeshukuru sana, asante.
Asante, karibu sana. Basi alhamdulillah.
kuna hiyo fasi yenye ulikuwa umesema hiyo kusema hiyo yenye ulikuwa umesema utakuja kwa hiyo eti nimeenda kuwatengenezea makao ya na sasa
Makao. 14:1, acha nianze, ngoja nianze 14:1. Alafu ulize swali lako katika hiyo Yohana 14:1. Yohana 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na niaminini na mimi. Kwanza hapo kuna Mungu, alafu kuna nani?
Kuna Yesu na mimi wawili.
Kwa hivyo hao ni wangapi? Asante sana. Aha. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami nendako mwaijua njia. Ndio hiyo.
Hebu endelea chini.
Nasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui njia, hatujui endako, nasi twajuaje njia?
Najua njia. Endelea chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Yeah, sasa hapa ndio nilikuwa na nini. So sasa hiyo inaonyesha mpaka hakuna vile unaweza pitia uende direct kwa Mungu Kama hujapitia kwa Yesu.
Hiyo ilikuwa ni kawaida, lazima upitie manabii uweze kwa Mungu. Wakati wa Yesu, Waisraeli ilikuwa wapitie kwa Yesu ili waende kwa Mungu. Maana yake kupitia kufuata mafundisho ambayo subiri, kufuata mafundisho ambayo kwamba alikuja nao Yesu ili waweze kufikia nani? Si kwamba Yesu aliposema ni njia, ni njia kama hii. Hapana, mafundisho yake ndio njia ya nini?
Ndio, yani mafundisho hivyo namaanisha hivyo neno yake ndio njia.
Neno lake ndio njia ya uzima.
Yeah.
Unaona eh? Sasa katika swala la kuwa Yesu mwana wa Mungu, kwanza katika Biblia Yesu mwenyewe amekataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na si mara moja. Yesu amekataa zaidi ya mara mbili tatu.
Biblia gani hiyo?
Hii tu moja
Yenye yani imesema eti mimi si mwana wa Mungu.
ndio hii nakusomea sasa. 1:45 Yohana nakusomea
Hiyo ndio.
1:45. 1:45. 1:45 nasema Filipo, inaonyesha nyekundu hapo. Nasema hivi, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu. Yesu mwana wa nani?
Na Yusufu.
Mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamuona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia Rabbi, akamwambia unapataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwepo chini ya mti wa amini, alikuona. Nathanieli akajibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu. Anauliza kama ni mwana wa nani?
Na Mungu.
Ndio hii hapa. Ndiwe mfalme wa Israeli? Yesu akajibu, wewe ndio umesema. Anasema kwa sababu nilikwambia nimekuona chini ya mti wa amini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa nani?
Adam.
Kwa hivyo Yesu amejiita hapo yeye mwana wa nani?
Mwana wa Adam. Hapana, si hapa amesema malaika itashuka kwa nini mwana nini na mwana wa Adam.
Hapo tusome hapo. Mbingu zafunuka na malaika wa anzia hapa.
Malaika ama wapi?
Anzia tu hapa, amin amin.
Amina amina. Naamini ya kwamba
Mtaziona mbingu zimefunguka
zikifunguka na malaika wa Mungu wakielekea kwa na kushuka juu ya mwana wa Adam.
akikwea na kushuka. Mwana wa Adam ni nani?
Mwana wa Adam si ni ilikuwa Mungu ndio the first.
Yesu ndio mwana wa Adam. Yesu hapa anajiita mwana wa Adam. Na unaona? Na sisi tuna imani ya kwamba Yesu anarudi ama arudi.
Nilijongelea kitu kayo.
Yesu anarudi. Sasa anarudi
Anarudi tena. Ama mnataka kusema wale Watongereni?
si Yesu Tongareni. Kumbe nyinyi ndio nasema, unaona 24 25 nasema hivi. Unaona? Tazama, nimekwisha kuonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana amin amin nawaambia, vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam.
So mnasema hivyo sasa, hivyo Adam ndiye alizaa Yesu.
Sasa Yesu ametoka katika mwana wa Adam.
Amesema ndio mwana wa Adam.
Unajua sasa nikusomee nikuonesha
Hivyo hivyo Adam alikuwa bibi ya nani, ya Mary.
nani? Hapana, hapana, mwana wa Adam. Je, subiri kidogo.
Yaani ya nani, ya Maria.
Wewe ni mwanadamu au si mwanadamu?
Mimi ni mwanadamu.
Mwanadamu. Baba yako ni Adam.
Na lakini damu imetokelezea hiyo, so hiyo hiyo kwa nini ya
Aha. Hata Mariamu damu yake imetokelezea kutoka
unajua nini, Adam si alikuwa Malkia. Unajua hiyo ilikuwa kama ni Malkia, I think Malkia hiyo nini.
Malkia nini je? Adam ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa.
Anasema nini mama ya Yesu Maria.
Alikuwa bikira.
Ilikuwa bikira. Si hiyo ilikuja, unajua ile ilikuwa kama ile ni inaitwa je, ile ilikuwa ka inaitwa je?
Ni kwa uwezo wa Mungu.
Ni hiyo nini hiyo yani kwa neno ya si eti nini
Yesu alizaliwa kwa neno, mwanamke alimgusa, lakini Mariamu ambaye kumbe ni mama Yesu ametokana na Adam.
ya mama Adam.
Unaona? Ndio Yesu anajiita mwana.
Mwana wa Adam.
Umeelewa?
Mombasa wanachanganya kidogo.
Hapana.
So nisome. Na
Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu, karibu sana na tutazidi kuzungumza zaidi.
yeah.
Tutazidi kuzungumza zaidi.
Mimi napatikana hapa.
Unapatikana wapi? Nisalimie ndugu zangu wa upande wa pili. Ndugu yangu jambo bana.
Jana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Evans.
Ivan. Si vibaya kujuana, sote ni wanadamu na tumeumbwa na Mungu. Basi alhamdulillah, kama tulivyowajuza ni kwamba leo tukiwa katika dawa mtaani Na alhamdulillah, lengo la dawa yetu ni kufikisha ujumbe huu wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Leo tukiwa katika mji wa Jamia Mosque na tuko na baadhi ya ndugu zetu. Aha, vipi brother?
Salama sana, kwa mzima kabisa.
Unaendeleaje? Ndio. Hebu nikumbushe majina yako.
Jina yangu mimi naitwa Japhet Mayaka.
Japhet Mayaka.
Naam.
Asante Japhet Mayaka, wanasema wewe tumewahi kufanya na wewe mjadala kama huu kupitia pengine dawa mtaani. Je, bado hujageuza nia kwamba bado uko katika kanisa la SDA?
Naam. Naam, bado niko mimi ni Mkristo kamili
Mkristo wa kanisa la Kisabato kweli?
kabisa.
Sasa mimi leo nimekuja, lengo la mimi kuwa hapa ama kuja hapa ni kutaka kujua kuhusu huyu mama anaitwa Ellen G. White. Ellen Gabriel White. Mimi nasikia ni nabii wenu, kweli si kweli?
Ellen G. White mimi sijasoma historia yake, siifahamu vizuri, lakini kama ungeniuliza mambo ya Biblia, hiyo ndio tutaongea.
Ah.
Lakini mambo ya historia ya Ellen G.
Aha.
White, hiyo ni mambo ambayo siwezi fahamu, lakini kama ni mambo ya Biblia kuhusiana na Mungu, hiyo najua sana.
Aha. Sasa ngoja kidogo, lakini je, unawezaje kufuata kitu ambacho kwamba haujui ama hujawahi kusikia? Kwa maana mimi juzi nimetembea nikapata habari ya kwamba kuna mwanamke yuko kule Marekani, ni nabii wa kanisa la SDA Ellen G. White. Nikasema yako ma.
Hiyo ni mambo ambayo ulisikia ya watu ambayo si ya kweli. Mambo ya kweli ni yale ambayo yameandikwa katika Biblia.
Asante sana.
Mambo ya kweli ni ya Biblia na ya Biblia ndio tutasongea, ndio ya kweli.
Kwa hivyo leo kwa watazamaji wanaotufuatilia katika chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, leo ni msabato wa kwanza kukataa Mama Ellen G. White kuwa si nabii na hayuko katika Biblia na pia vile vile katika vitabu vya Mungu hayupo. Leo unasema ya kwamba wewe ni Mkristo wa Kisabato. Je, unaenda kanisani siku gani?
Mimi ninaenda kanisani siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Naam.
Je, yaruhusiwa mtu kufanya kazi yoyote siku ya Sabato?
Siku ya Sabato. Maandiko inasema fanya kazi siku sita, siku ya saba ni Sabato takatifu ya Mungu.
Okay, je, nikikuuliza mimi nimeshuhudia na kukuona mara nyingi hapa siku ya Jumamosi ukifanya kazi, nakuwa nadanganya?
Siku ya Sabato ni siku ya ibada ambao siku
Ah, mimi nimeuliza. Mimi sasa tuzungumze mimi na wewe kwa maana nimewahi kushuhudia wewe ukifanya kazi siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, kweli si kweli?
ya Sabato hiyo ndio unasema ndio siwezi elewa ni gani, kwa sababu siku ya Sabato maandiko inasema kama ukisoma katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5 hapo inasema mwingine aona siku fulani ni vema hivyo, na mwingine siku nyingine fulani ni vema.
Ehe. Ehe.
Hivyo siku ya Sabato itaingiana na siku ile ambayo ni siku ya ibada.
Mimi nakubaliana ya kwamba Sabato ama siku ya Sabato ndio siku sahihi ya ibada kama mnavyo nini, haufai kufanya kazi yoyote. Hebu tusome katika 13 Kutoka 13:31. Hebu shikilia hapa. Kutoka 13 31 13.
Yes.
Nasema hivi 13 nasema Mungu anamwambia kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtashika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeutia najisi atauawa. Yaani hii sabato Mungu anasema ni takatifu kwa kina nani?
Siku ya Sabato hiyo ambayo maandiko inasema hakuna mwenye anaipinga na ipingiki.
Ndio nasema hivi, turudi hapa.
Naam.
Mungu ananena na Musa na kumwambia, nena wewe na kina nani ya kwamba watazishika nini?
Na wana wa Israeli Sabato zake.
Je, iko mahala popote Mungu anamwambia Musa, nena wewe na watu wote ama mataifa yote ya kwamba watazishika sabato?
Sabato kitu ya kwanza imekuwekwa katika amri za Mungu, maana maandiko inasema ukumbuke siku ya Sabato.
Nakupata?
Maandiko ikisema ukumbuke siku ya Sabato, Sabato ilikuwekwa na siku ya Sabato ilikuwa kwa sababu hata Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika.
Hebu nikuulize.
Hivyo si wana wa Israeli peke yake wamekuwa na Sabato. Sabato imekuwa mpaka na Mungu mwenyewe.
Mimi sijakuuliza kuhusu Mungu na sabato, kwa maana ile ni mada nyingine na hatutakwenda huko kwa leo. Kwa leo nataka nikuulize tu, sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
Sabato ni kati ya Mungu na wanadamu.
Imesema kina nani hapa, usiongeze.
Inasema Bwana akanena Musa na kumwambia, kisha nena wewe na Waisraeli. Nena wewe na kina nani?
Na Waisraeli
Na kuambia mtazishika nini?
Sabato zake.
Kumbe Mungu anataka kina nani washike sabato zake?
Wana wa Israeli.
Je, wewe ni Mwisraeli?
Sisi hata sisi ni Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Kwa sababu katika kitabu cha Korani, Korani inasema yoyote ambaye ni Mkristo ni Mwisraeli.
Wapi? Nipe andiko Qur'an ndio hii.
Hiyo iko katika hadithi ya hii. Sasa Korani yenye uko nayo sio hii. Iko kwa ile Korani nyingine hii ya Baruani, na hii si Korani ya Baruani.
Asante sana. Sasa mimi nakuja.
Kama ungekuwa na Baruani ningekusomea Baruani.
Biblia imekubali.
Sasa kama ungetaka mjadala ungeleta vitabu zote hapa Baruani na zote tusijadili hapa.
Hakuna wasiwasi. Dalili tu vitabu vyote, lakini kwanza kabla tujakwenda mbele, kitabu cha Biblia ambacho kama ni kitabu unakiamini, kweli si kweli?
Naam, kabisa.
Inasema ya kwamba ama imeelezea kwamba Musa anene yeye na kina nani?
Anene na wana wa Israeli.
Sasa sikia Qur'an inasemaje? Hiyo hiyo Qur'an inasema hiyo 265 Qur'ani. 265 Qur'ani. 265 Qur'ani. Leo tuko na msabato, amemkataa Helen G. White na akasema sisi nabii. Kwa hivyo
Mambo ya Ellen G. White hiyo ni mambo ya wanadamu. Wewe ungeleta mambo ya Biblia.
Asante, asante. Mimi nakuja hapa.
Naam.
65 Mwenyezi Mungu anasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Sawa eh? Hao watu walikosa kuheshimu taadhima ya siku gani?
Walikosa kuheshimu siku ya Sabato.
Siku ya Jumamosi, Sabato, sawa eh?
Kabisa.
Mungu akawaambia kuweni kina nani? Manyani, sawa?
Wakuwe manyani kwa sababu walikataa kushika siku ya Sabato.
Sasa mimi nakuja hapa sasa, nakuja.
Naam.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibadani tu, lakini baadhi yao waliasi. Kumbe Wayahudi katika dini yao walikatazwa kufanya kazi siku ya nini?
Wayahudi walikatazwa kufanya kazi siku ya Sabato, na hivyo kwanza, kitu ya kwanza hapa tunatambua ni kama Korani, kitu ya kwanza inatambua Sabato.
Anasema
Na Korani kwa sababu inatambua Sabato, nyinyi ni wapi mliambiwa muende Friday? Hiyo sasa ni swali yako kwanza wewe unanijibu sasa hapo, kwa sababu tunataka tujue Waislamu wanaenda Ijumaa kwa niaba ya nani?
sasa mimi nakuja. Mimi nakuja, sasa mimi nakuja, sasa mimi nakuja wewe.
Kwa sababu maandiko hata katika Korani hii ambayo unanisomea, Korani inatambua siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato.
Sasa mimi nakuja, ndugu yangu, mimi nakuja.
Naam. Naam.
Kumbe hawa waliambiwa washike Jumamosi, Qur'ani imesema kina nani?
Ni wana wa Israeli.
Wayahudi kweli?
Na Wayahudi.
Je, sisi Waislamu Wayahudi?
Waisraeli kwa kitu ya kwanza,
Sisi Waislamu ni Mayahudi? Subiri kidogo, jibu swali. Sisi Wayahudi, sisi Waislamu Wayahudi?
kitu ya kwanza hapa hata usitake kuchanganya kwa sababu Korani inatambua Jumamosi ni Sabato. Na wewe na nyinyi Waislamu hamtambui Sabato, nyinyi mnatambua Friday. Hii Friday mliambiwa na nani mliingiaje ibadani hiyo?
Ndio tuingie basi sasa Qur'ani sasa.
Unajua utasomea Bible saa hiyo ingine. Afadhali.
Uko kazini?
Simu.
Hata nikuje.
Gai.
Okay.
Ona kwa nini
Tutaongea na wao baadaye kidogo.
Sasa basi usikate. Basi alhamdulillah, leo tukiwa katika nini, tuko katika hali ya pita pita hapa na pale, na lengo na maksadi ya kuwa hapa katika ni kusalimiana na kujuana. Hebu nimsalimie rafiki yangu na nimjue anaitwa nani. Rafiki yangu, ujambo? Rafiki, salamu tu, salamu ndugu yangu, jambo. Lakini ndio mimi naitwa Abubakar, na Waislamu wanaamrishwa kupendana. Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Pita oro waku. Gotera na oro. Asante Pita. Kwa dakika moja tu mimi nimekuja kukualika na kukukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje? Kwa maana nakuona uko karibu na msikiti, Waislamu wanasali mara tano kwa siku, wewe unashuhudia tu. Kwa hiyo na wewe unasemaje, tuandamane pamoja tu pamoja? Mkristo. Asante. Na Yesu alikuwa Muislamu? Pita. Sawa sawa. Kwa hivyo Pita, karibu sana. Wewe jisikie nyumbani, wewe sio nini unakaribishwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Salimia majenzi kidogo. Vipi bro? Naje? Salamu tu. Naje? Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Naitwa Richard Kayo.
Hebu songe kidogo karibu na nini hapo na gari za watu tunaweza piga honi. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Richard Kayo.
Peter Yohane, unatoka sehemu za Tigania au Meru?
Nimetoka Meru.
Meru, Muga?
Eh? Kwega kwega kwega.
Muga Kaire. Asante. Ndugu yangu. Bibi bro. Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani? Chamugo, pia unatoka sehemu za Meru. Sasa Meru, eh? Tharaka Nithi kwa kina nani? Oh, Deputy President. Ndio nani Deputy President wetu? Anaitwa makamu wa rais anaitwaje? Kindiki. Asante sana. Sasa mimi naitwa Abubakar. Mimi ni Muislamu na ni mhubiri wa Kiislamu. Na maana tumekutana na nyinyi na naona ni watu wazuri.
Meru, kama ni Meru tumetengeneza msikiti. Ukienda Maua, ukienda Ngovo, ukienda Chuka, ukienda Rare, tumetengeneza msikiti. Sasa na sisi tumekuja tunasema tuwakaribishe nyinyi katika Uislamu, dini ya watu wote, dini ya manabii wote. Unasemaje ndugu yangu?
Iko sawa, si mbaya.
Sasa unaona msikiti wetu ndio hapa. Na Muislamu pale popote ile adhana ama ile swala atasikia ule muadhini ama yule Muislamu akitana akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani manake Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala sala, njooni kwa kusali, njooni kwa kusali. Hayya ala falah, hayya ala falah, njooni katika kheri ama katika mafanikio. Basi hiyo ndio mwito ambao kwamba Waislamu wanaitana. Ukisikia mwito huu hautangoja useme msikiti wangu uko Tigania, wacha niende Tigania, unaingia kwa msikiti wowote.
Sawa pia.
Unasemaje?
Iko sawa kabisa.
Bro. Sasa bana, sasa mimi kwa Muislamu si lazima tuingie kwa maji, si lazima pengine nikupeleke. Unajua kuna watu kule, nimekuwa Luo Nyanza, kuna watu ile waamini katika dini fulani wanang'olewa meno sita ya chini, unaona, wanaitwa Legio Maria. Kuna wengine nao pia vile vile unapata wanaruka moto, wengine wanapatizwa chini ya bendera, wengine nao wanaingizwa kwa maji mengi, sawa eh? Lakini sisi katika Uislamu ni kuamini tu ya kwamba Mungu ni yuko, Mungu ni mmoja, Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Basi kwa hayo maneno wewe unakuwa Muislamu. Sasa unasemaje ndugu yangu?
Mimi nasema hiyo kitu iko sawa, si mbaya.
Aha. Na bro naye?
Sawa, lakini already
Sasa already wewe ni Mkristo, lakini Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
kama Yesu bado.
Hebu shika maandiko sikia Yesu anasemaje. Mimi na Biblia hapa 24 24 Mathayo. 24 24 Mathayo. Hiyo sasa utashikilia hiyo. Na mimi na microphone yangu hapa. 24 24 Mathayo inasema hivi, angalia hapa. Unaona eh? 24 24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapate kuwapoteza hata yamkini waliowateule. Umesema wewe ni Mkristo, ni kweli? Wakati wa Yesu walikuwepo?
Yes.
Kwa hivyo umetokea baada ya nani?
Yes.
Na Yesu anasema watatokea baada yake makristo wa nini? Eh? Kwa hivyo nikisema wewe ni mmoja katika Wakristo wa uongo utakuwa nimedanganya.
Mimi ni mmoja kati ya
Wakristo wa uongo. Yesu alikuwa anaenda msikiti. Wewe unaenda wapi? Unaenda kanisa ama msikiti?
sasa naenda kanisa.
Na Yesu anaenda msikiti. Sasa mtakuwa pamoja kweli?
Yesu alienda msikiti.
Eh. Ngoja nikusomee. Nikusomee. Luka 4. Luka 4:14. Luka 4:14. Luka 4:14 inasema hivi. Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia wapi?
Msikitini.
Sinagogi. Na sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiswahili, hebu ni kidogo, kuna Biblia iliyotafsiri haya maneno nikuoneshe. Hapa unajua nimebeba kila kitu hapa. Sasa angalia hapa ndugu yangu. Hii Biblia King James Version. Sio kasema si Biblia, ni Biblia. Ni kuzeeka tu imezeeka, lakini unaona Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya, sawa? Sasa walitafsiri maneno magumu hao watu wenye waliandika Biblia.
Okay.
Hebu soma hapa ndugu yangu kidogo.
Soma, soma, soma.
Hapa nasemaje hapa?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Myahudi. Akaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi ambayo kwa Kiswahili tumeitwa nini?
Msikiti.
Na msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi uwe nani? Lakini kama unamchukia Yesu utakataa kuwa nani?
Nakataa kuwa Muislamu.
Lakini unamchukia Yesu?
Hapana.
Unampenda?
Nampenda.
Kwa hiyo itabidi uwe nani?
Muislamu.
Sasa asante sana. Kwa hivyo Yesu aliingia katika msikiti. Unaona bana, unaona ndugu yangu? Yesu aliingia kwa msikiti. Je, una swali yote kuuliza kabla tujakwenda mbali?
Hapana.
Eh?
Sina swali, lakini hata kama aliingia kwa msikiti.
Eh. Kanisa la kwanza limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni. Kanisa limeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14. Na watu kuitwa Wakristo wameitwa Wakristo baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mara ya kwanza waliitwa hapa 11:25 Matendo ya Mitume. Unaona? 11:25. Ona hapa. Matendo ya Mitume. Warumi, Matendo ya Mitume hapa. Unaona? 11:25 nasema hivi, angalia hapa. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata walipokwisha kumuona wakamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Hapo Antiokia.
Kumbe kabla ya Antiokia wanafunzi walikuwa hawajaitwa kina nani?
Kuna Kristo.
Na kumbe Yesu akiwa duniani kumbe wanafunzi hawajaitwa nani?
Wakristo.
Na Yesu akapaa mbinguni. Baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14 ndio wanafunzi wanaitwa kina nani?
Wakristo.
Unaona eh? Kumbe Yesu hajui nini?
Hajui Mkristo.
Kristo. Hajui Kristo. Unaona? Sasa wewe ndugu yangu, mimi sitaki uende Jahannam, nataka uende paradise, paradise.
Nameona. Okay. Sawa.
Na sasa kwenda paradise ni kushiriki na Yesu katika nyumba ya ibada inaitwa msikiti.
Msikiti.
Sasa wewe umekubali, huyu mwenzako bado anakatakata, lakini unajua kuna ile wimbo mmoja kanisani husema kila mtu atauchukua
Msalaba wake.
Sasa unasemaje, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Sasa kwa wewe kuwa tayari kuingia katika msikiti ni wewe kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, Ibrahim ni mtume wake, Musa ni mtume wake. Basi wewe tayari unakuwa Muislamu.
Na wewe unasema aje?
Huyu bado
Yangu imekataa.
Uongee useme.
Kataa kwa nini?
Labda tu niende na vile tu na
Sasa kuna pale popote kuna nabii yote alikuwa Mkristo, pengine unaweza nisaidia.
Hiyo haina shida, hiyo sina shida.
Oh, sasa wewe kwa hivyo yaani umekubali kufuata jambo ambalo kwamba halipo katika vitabu, si kweli?
Ni sawa, mimi niko sawa, nitafuata ile yenye iko kwa kitabu. Nitafuata tu.
Utafuata tu. Sasa ndio Qur'ani ilijua kwamba utakuja mtu kama wewe, ikakuja kukuuliza swali. Wewe unasema kwamba pengine ulipata baba yako, mama yako, si ndi kweli?
Sasa juu mimi sijuani na Qurani, hiyo haina shida.
Sasa
Unajua hiyo ni ati sijui. So
nakusomea tu Kiswahili. Nakusomea tu Kiswahili. Qur'ani 270. Qur'ani yenyewe imetafsiriwa kwa Kiswahili, unaona? Kiswahili tu unafahamu. Kwa hivyo sasa kwamba utakuja kufahamu. Songea kidogo. Kidogo. Alafu kuja mbele. Qur'ani 270. Wacha niwasomee andiko moja niwawache kidogo. Qur'ani 270 nasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu, kama huyu ndugu yetu. Mungu anauliza, je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala walikuwa hawajaongoka, je, watawafuata tu? Yaani Mungu anauliza, je, wewe umeona mwongozo lakini unasema tu mimi bali babangu yuko au babangu alikuwa Mkristo, mimi sitoki hapo. Sasa Mungu anauliza, hata kama babako alikuwa hajui chochote ama alikuwa amepotea, utawafuata tu? Yaani hivyo hivyo mwende wote jahannam. Kipofu akimuongoza kipofu, ndio nauliza, Kipofu akimuongoza kipofu inakuwaje?
kama hiyo ndio yeah. Eh?
Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake inakuwaje?
Hiyo haina shida.
Nakuuliza tu mfano.
Useme kama
Najua hiyo unajaribu kufanya kumaanisha, lakini acha tu nifuate, haina shida.
Sasa asante sana ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya pili aya 256 anasema la ikra fi din, hakuna kulazimisha mtu katika dini. Uongofu tayari umekuja, yaani mambo yote yamekuwa wazi kabisa. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, mimi Mungu nakuombea tu Mungu bado azidi kufungua kifua yako, pengine siku moja utakutana na haki ukaikubali. Sawa sawa. Lakini ndugu yangu unasemaje sasa wewe?
Mimi najua pia mimi nashiriki katika kanisa ya Katoliki.
Catholic.
Yeah. So siwezi manage ku change.
Nimekuelewa message change, lakini kwa swali moja ningependa kuuliza. Katika kanisa Katoliki kuna sala ya Maria, kweli kweli?
Ni kweli.
Hiyo sala ya Maria unaijua?
Inasema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa
Mama wa
Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo mnasema Maria mama ya nani?
Mama wa Mungu.
Kwa hivyo hebu nikuulize, kati ya Maria na Mungu nani aliyeumba mwenzake?
Si ni Mungu.
Kwa hivyo Maria atakuwa mama ya Mungu ama atakuwa kiumbe cha Mungu?
Kiumbe cha Mungu.
Si mama ya nani?
Sio mama ya Mungu.
Hapo ni kosa la ngapi hilo?
Hiyo ni kosa la La kwanza.
Kwanza. Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 3. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu anakataza sanamu ya kufanya nini?
Ya kuchonga.
Lakini katika kanisa Katoliki kuna sanamu ya Maria, sanamu ya Josefu, sanamu ya Yesu.
Iko. Iko pia.
Kumbe nyinyi mnamkosea nani?
Mnamkosea Mungu.
Karibu sana ndugu yangu, na siku nyingine tutakutana. Unakaribishwa katika Uislamu. Ukiwa utahitaji chochote unakuja kusalimia pale kwenye msikiti.
Sawa sawa.
Asante, karibu sana.
Sawa.